Kwa nini nikwambie lazima maono yaanze na Yesu au na Mungu? Mtu wa kwanza kibiblia anaanza Yusufu. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Yusufu anaona maono, anaona maono katika ndoto. Maono yapo aina mbili au na zaidi. Ono la kwanza mara nyingi linakuja katika ndoto, unaweza ukaota. Ono la pili linakuja katika kutafakari. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Katika kutafakari, unapokaa unatafakari, tayari Roho Mtakatifu anaanza kuzungumza na wewe. Ono lingine linakuja kwa mtazamo fulani, Mungu anakuonyesha jambo. Bwana Yesu asaidie sana.
Hey.
Unaweza usinielewe vizuri. Yusufu aliota, lakini Musa alionyeshwa kijiti. Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Yusufu anaota, anaonyeshwa kwamba ndoto ya kwanza ya maono ya kumiliki Yusufu kuwa mfalme au kuwa kiongozi au kuwa mtawala. Sijui utanielewa vizuri mahali pale. Anaonyeshwa kwamba walikuwa wakivuna miganda, lakini mganda au miganda mingine, mganda wa kwake ukanyenyuka ukawa umesimama vizuri, miganda ya ndugu zake na mama yao na baba yake ikainama yote, ikainamia nini? Mganda wake.
Amen.
Ono la kwanza katika ndoto. Lakini ono la pili, anaona mwezi na nyota na jua vimemwinamia. Bwana Yesu asaidie sana. Anawaeleza ndugu zake, anawaeleza baba yake. Baba kwa kuwa ni mwenye maarifa, baba kwa kuwa ni mwenye umri, baba kwa kuwa ni mtu mzima, sio mtoto, akaelewa maana halisi. Akasema ina maana mimi na mama yako tutakuwa